Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa tukiwa pamoja, tukiwa wazima wa afya. Naamini nyote mmeamka vizuri, ndio maana mmeweza kufika, na niwashukuru sana tena kwa mara nyingine kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa kama wizara na taasisi zake. Nyinyi ni wadau wetu muhimu sana. Lakini leo nimewaita kuwaeleza jambo moja muhimu na ambalo ningependa liwafikie wananchi kupitia kwenu. Na ndio maana nimelazimika kuitisha mkutano huu na nyinyi waandishi wa habari. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 Aprili mwaka 2021, serikali kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda iliwaita na kutangaza bei elekezi kwa bidhaa za vyakula kama vile mchele, sukari na unga wa ngano. Bei elekezi zile ziliwekwa kwa mujibu wa mamlaka ya sheria yetu ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mlaji namba 5 ya mwaka 2018, hasa katika kifungu cha 61 kifungu kidogo cha kwanza. Sasa katika hizi siku za karibuni mtakumbuka pia wakati huo tunatoa hiyo taarifa hiyo tulieleza wazi kwamba bei hizo ambazo tulizitangaza wakati ule hazikuwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni bei ambazo zitatakiwa kubaki hivyo hadi pale serikali itakapotangaza vinginevyo, baada ya kupokea maombi kutoka kwa wafanyabiashara na kujiridhisha ikiwa kuna haja ya kubadilika kwa bei hizo. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa bei za bidhaa hizi nilizozitaja zimepanda tofauti na bei elekezi zilizotangazwa na serikali mwezi wa Aprili mwaka huu. Wizara ya Biashara imefuatilia kwa karibu madai haya na kujua uhalisia wake na pamoja na kutafuta chanzo cha mabadiliko hayo ya bei. Ndugu wanahabari, Wizara kupitia Idara ya Biashara na Tume ya Ushindani Halali wa Kibiashara na Kumlinda Mlaji na mimi mwenyewe binafsi tumepita katika masoko mbalimbali Unguja na Pemba kujionea hali halisi. Maeneo yaliyofanyiwa ufuatiliaji wa bei hizo ni Konde, Wete, Micheweni na Chake kwa upande wa Pemba. Aidha, kwa upande wa Unguja maeneo yaliyofuatiliwa ni Darajani, Mwanakwerekwe na Mombasa Shimoni. Ndugu wanahabari, kwa ujumla maeneo mengi ya Pemba na Unguja yaliyokaguliwa yameonyesha uwepo wa bidhaa za sukari, unga wa ngano na mafuta ya kupikia ya kutosha. Bidhaa hizo zinapatikana katika maduka mengi yanayouza chakula. Aidha, kwa bidhaa ya mchele maarufu kama mapembe, mchele maarufu huu wa mapembe umeadimika katika maduka mengi ya Unguja na Pemba. Hata hivyo, aina nyingine za mchele kutoka nje kwa maana na Tanzania bara, kutoka nje na Tanzania bara kama vile Red Rose, Jahazi, Ikram na Jasmine upo mwingi katika maduka mengi na bei zake ni za kawaida. Hata hivyo, imeonekana uwepo wa wafanyabiashara wanaokwenda kinyume na sheria ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mtumiaji namba 5 ya mwaka 2018 na agizo la serikali ambayo zimeweka udhibiti wa bei hizo. Wapo ambao wameongeza bei kwa kiwango cha shilingi 100, shilingi 200 na wapo wachache sana hasa kisiwa cha Pemba walioongeza bei hasa ya sukari kufikia shilingi 2400 kwa kilo moja. Ongezeko hilo limekuja bila ya kuwepo kwa kodi au tozo ya aina yoyote iliyoongezwa au kuanzishwa na serikali na mamlaka zake. Wafanyabiashara 6 tumewabaini wakiuza sukari kwa bei ya shilingi 2400 Tena kwa kificho. Yaani huwa wanaangalia nani anakuja, wengine wanawaambia bei ya kawaida, wengine wanawaambia hiyo bei ya 2400. Kwa hiyo uchunguzi wetu umebaini hivyo. Tumegundua pia wapo wananchi wanaotoa taarifa za kutengeneza taharuki juu ya bei ya mchele, hasa mchele wa aina ya mapembe, na kudai kuwa umefikia bei ya shilingi 2200 hadi 2400 kwa kilo. Wizara imethibitisha taarifa hizo sio za kweli. Wananchi hao wanachanganya baina ya mchele wa mapembe na aina au brandi nyingine za mchele ambazo tangu hapo awali bei zake ni za tofauti kidogo na mchele wa maarufu wa mapembe. Inawezekana wananchi hao wana nia njema ya kupaza sauti zao juu ya hali wanazokumbana nazo, lakini tuwaombe wasichukue hatua ya kusambaza taarifa ambazo hawajazithibitisha au hazina ukweli. Kufanya hivyo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sababu zinazotolewa na wafanyabiashara hao juu ya uhaba wa bidhaa hasa mchele hazina msingi wowote, kwani sababu hiyo si miongoni mwa sababu zinazotambulika kisheria za kuongezeka kwa bei. Sasa hatua ambazo tumezichukua, ndugu wanahabari, wizara kupitia idara na taasisi zetu tutaendelea na kutekeleza wajibu wetu wa kusimamia maelekezo yetu kwenye suala la bei kwa bidhaa ambazo zimewekewa bei elekezi, na hatutasita kuchukua hatua za haraka kwa wale wote wanaokiuka maagizo ambayo yapo kisheria. Na ni kwa muktadha huu nimewaagiza Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mlaji ya Idara ya Biashara na Idara ya Biashara kufuta leseni za wafanyabiashara 6 wa kisiwani Pemba ambao walibainika kuuza sukari kwa bei ya shilingi 2200 na shilingi 2400 kinyume na bei elekezi ya shilingi 2000. Pili, wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari zaidi ya shilingi 2000 kwa kilo, mchele aina ya mapembe zaidi ya shilingi 1600 na unga wa ngano kwa zaidi ya shilingi 1600 kwa kilo, kushusha bei hizo mara moja na wahakikishe wanaonyesha wazi bei, yani price tag. Yani tunataka pale kwenye duka au dukani mtu aonyeshe kila bidhaa anauza kiasi gani, yani ile price tag iwepo ya bidhaa hizo anazoziuza. Na haya ni maelekezo ya sheria, lakini pia ni maelekezo ya kanuni za leseni ambazo wao wanazo. Tume ya Ushindani nimewaagiza pia ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mlaji na Idara ya Biashara kufanya operesheni maalum kwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa halmashauri na kuwatambua wafanyabiashara wanaoongeza bei kwa bidhaa zilizowekewa bei elekezi na kuchukua hatua haraka sana. Nne, Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mlaji na Idara ya Biashara kufanya uchunguzi na kuwabaini wafanyabiashara waingizaji wa chakula na wale wanaouza kwa jumla ambao wameongeza bei kinyume na zile zilizoelekezwa kwao na kupelekea kuathirika kwa bei kwa baadhi ya bidhaa na hasa kwa wale wanaouza rejareja, kuwachukulia hatua, ikibidi kuwafutia vibali na leseni zao za kuingiza na kufanya biashara. Tano, Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na Kumlinda Mlaji na Idara ya Biashara kwa kushirikiana na wafanyabiashara kufanya tathmini ya mchanganuo wa gharama kwa mchele unaotoka Tanzania bara maarufu kama mchele wa Mbeya na aina nyingine za mchele unaotoka nje ya nchi mbali na ile ya mapembe na kutoa bei elekezi kwa aina hizo za mchele haraka iwezekanavyo.
Sita, Tume ya Ushindani Halali ya Biashara na Kumlinda Mlaji kutoa taarifa za mara kwa mara kwa wananchi juu ya hali ya upatikanaji wa bidhaa za bei zake hapa na bei zake hapa nchini. Wizara itaendelea kukusanya taarifa na kufuatilia kwa karibu mwenendo wa biashara wa ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuhakikisha kuna kuwepo na ushindani halali wa biashara na kumlinda mlaji. Niwatake wafanyabiashara waingizaji wa chakula nchini kutopandisha bei ya chakula kabla ya kuwasiliana na mamlaka zetu ili kupata idhini na uhalali wa kufanya hivyo kama sheria yetu ya biashara inavyoelekeza. Natoa wito pia kwa wananchi wasisite kutoa taarifa za wafanyabiashara wanaokiuka maagizo ya serikali kuhusu bei kwa bidhaa hizo muhimu kupitia ofisi zetu za Tume ya Kumlinda Mlaji au idara ya biashara zilizopo Pemba na Unguja. Hata hivyo, pia wajiepushe na kusambaza taarifa ambazo zitatoa taharuki na ambazo haziakisi hali halisi ilivyo. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuna mtu ana swali?
Kuna maswali? Naam, au nimeeleweka vizuri?
Mheshimiwa, mie kidogo tu, mie naitwa Shana tokea ZBC.
Eh? Naam. Naam.
Tumekuwa tunaona kuwa hizi bidhaa kwa kila siku zinapanda, kunakuwa hakuna ile wastani ya ile bei halisi. Mi labda niulize kitu kimoja kuhusu katika swala zima umezungumzia vyakula, ukiangalia saruji na hii saruji kwenzetu bara anauza 14,000, huku inapanda, lakini tangu itokeze ile saruji kupanda, sasa hivi bei imepungua, hatuoni mabadiliko ya bidhaa. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na swala kwa nini hamwanzishi mfumo kwa mkawa kama ZURA vile, kila mwezi mkawa mnatupa bei elekezi ambayo sisi itatusaidia kuijua, yani kila mwezi.
Swali lako zuri. Kwanza saruji na bidhaa hizi nyingine ni tofauti sana na bidhaa za mafuta ambayo ZURA wana regulate, kwa sababu bidhaa zile zina bodi zake za kimataifa ambazo zina determine bei, zina control. Kwa hiyo huwezi kwa bidhaa hizi kuweka bei ya kila mwezi, kwa sababu huwa inategemeana sana na uzalishaji na stoki zilizokuwepo. Ndio maana sisi huwa tunaelekeza kwa kutoa kipindi maalum, kwa maana ya kipindi tunaangalia bei ya sokoni sasa hivi ikoje, gharama za usafirishaji zikoje, huwa tunaweka bei. Na utaratibu wa sheria yetu unaeleza very, very clear, uko wazi kabisa kwamba pale mfanyabiashara anaona kwamba kwa mzigo niliochukua ninaokusudia kuuleta, mzigo huu utanigharimu hivi na utapelekea kubadilika kwa bei, basi utaratibu unaeleza kwamba aje aombe idhini ya kubadilisha bei ambayo iliyokuwepo tofauti na iliyokuwepo sokoni. Mpaka anazungumza hivi, hatujapata maombi ya wafanyabiashara wanaomba idhini ya kubadilishiwa nini bei tofauti na ile elekezi iliyotangazwa na serikali. Tuna ombi moja, nakumbuka watu wa Azam walituletea wanaozalisha unga wa ngano, na maamuzi tayari yalishatolewa, walishaelekezwa bei ambayo serikali inataka isimamie. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sisi tutaendelea kumonita taarifa za soko zilivyo huko nje duniani na huku ndani hii. Lakini pia umezungumza habari ya saruji. Kuna sababu nyingi kama nilivyosema kuhusu saruji. Hapa bara wanazalisha, sisi hapa hatuzalishi. Kwa hiyo kuna zile gharama za usafiri, kwa hiyo hutegemei kwamba saruji bei ya bara inaweza kuwa sawa na Zanzibar. Swali jingine? Tumefahamiana eh? Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.